Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameshiriki uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Uvinza Tanzania hadi Msongati nchini Burundi na kuhakikishia Watanzania na Warundi kwamba ujenzi huo utaanza katika muda uliopangwa. Majaliwa ametoa rai hiyo wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema kuwa reli hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 240. Pindi ikikamilika itakuwa ni reli ya kwanza inayounganisha nchi na nchi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika hafla hiyo iliyofanyika eneo la Msongati nchini Burundi, Waziri Mkuu amesema kukamilika kwa ujenzi wa reli hiyo kutasaidia kuunganisha masoko na kuendeleza biashara baina ya Tanzania na Burundi.
Ndugu wananchi, mimi leo nimepata nafasi ya kushiriki tukio hili nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye angependa sana kuja na kuungana nawe Mheshimiwa Rais katika kutekeleza hatua hii ya awali ya uwekaji wa jiwe la msingi, lakini kutokana na majukumu alionayo siku ya leo amenituma kuja kumwakilisha, na hivyo amenituma pia kuleta hotuba yake, na naomba pia niweze kuwasilisha salamu zake za upendo kwako Mheshimiwa Rais, viongozi wa serikali wa taifa hili, viongozi wa chama tawala wa taifa hili, lakini na wananchi wote wa Burundi mnasalimiwa sana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia anakutakia kila la heri katika hafla hii muhimu na anapongeza hatua hii kubwa iliyofikiwa ambayo imeanza kuchukuliwa na serikali yako katika kuimarisha uhusiano wa kindugu na wa kijirani kati ya Jamhuri ya Burundi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku ya historia kwa nchi zetu, ambayo nchi zetu zinaweka msingi imara wa mahusiano kwa kutekeleza mradi ambao unakuja kuwaunganisha Watanzania na Wanaburundi katika kuimarisha usafiri na usafirishaji kati ya nchi zetu hizi mbili. Utekelezaji wa mradi huu ni matunda ya ushirikiano wa nchi zetu tulioanzisha mwaka 1975. Tangu wakati huo tumeendelea kufanya mikutano mbalimbali ya tume ya pamoja ya kudumu, mikutano ya ujirani mwema ili kuimarisha ushirikiano huu. Tarehe 28 Januari mwaka 2022, serikali ya nchi zetu zilikubaliana kujenga tawi la reli la Uvinza hadi Msongati kwa lengo la kuunganisha mgodi wa nikel unaopatikana eneo hili la Msongati na bandari ambayo inasafirisha mizigo mingi kwenye ukanda huu ya Dar es Salaam iliyoko Tanzania. Kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania wakati anapopitisha kwenye ramani zetu na mradi kama unavyokuwa. Thamani ya mradi huu ni dola za Marekani bilioni 2.154 ukitekelezwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, ambapo kipande cha saba ni Uvinza hadi Malagarasi chenye jumla ya kilomita 190.
Kwa upande wake, Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amesema kuanza kwa ujenzi wa reli hiyo kutatibu shauku ya muda mrefu ya nchi hiyo kuwa na usafiri wa treni. Wakati huo huo, Rais wa Burundi ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambavyo inaendelea kupigania maendeleo kwa wananchi na kwamba Chama cha Mapinduzi CCM hakina budi kuendelea kushika hatamu.
Nakanyamuneza kuko ico tuzi nuko twese tuzungukirako kubera ibidandazwa vyacu bizoba bishobora gutembera kugenda gushika kw'ibahari.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu, tumepata jawabu la tangu enzi na enzi. Iliitisha kikao cha wawekezaji kisha wakaja Wajerumani lakini wakashindwa. Leo hii Tanzania na Burundi tumeweza.
Mbere ku ndoto yacu turifuza yuko iri barabara ry'indarayi ryoteba rigafatana na Afrika mu burengero kugira ngo ibidandazwa vyacu bishike muri Afrika mu burengero.
Ukitoka hapa tunataka reli iunganishwe mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, na baada ya hapo tunataka reli yetu ifike Afrika Magharibi kwenye ufukwe wa bahari ya Atlantiki, kwani tunaamini njia hiyo itaharakisha kuleta maendeleo.
Turizeye yuko dushobora kuzogenda gushika kw'ibahari ya Atlantike. Abatanzania mubimenye yuko Abarundi dushigikiye umugambwe CCM.
Pia tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa Jitihada ambazo inaendelea kuzifanya.
N'umugambwe Mugende mutubwirire Abatanzania muti aba Barundi bari kuronka uruhusha rwo kuza gutora, uti bose botora CCM.
Hivyo Chama cha Mapinduzi CCM hakina budi kuendelea kushika hatamu.
Kiripoti kutoka hapa nchini Burundi, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.